Na taarifa iliyokufumbatia kwa siku ya leo ni hii hapa. Baada ya uongozi wa Simba kukamilisha usajili wa striker Mserbia Dejan Djordjevic, mwenyekiti wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Ismail Rage amefunguka kuwa msimu huu wanakwenda kurudisha mataji yote waliopoteza msimu uliopita. Simba imeendelea kujiimarisha kwenye eneo lake la ushambuliaji ambapo msimu huu wamekamilisha usajili wa viungo washambuliaji kama Nelson Okwa, Moses Phiri, Augustine Okrah na striker Dejan Djordjevic. Na akizungumza na Sport Vibe, Rage alifunguka kwamba msimu uliopita haukuwa bora kwa upande wao, lakini ilitokana tu na aina ya usajili ambao waliifanya. Wachezaji wengi walishindwa tu kuwapa kile ambacho walitarajia, huku wengine wakiandamwa tu na majeraha ya mara kwa mara. Tunaona kwamba majeraha ni moja ya kukwamisha uchezaji na ushindi bora katika mechi mbalimbali. Tukiona watu wanapoumia, wachezaji pale wanapoumia tu, inapofika kwenye mechi tu unakuta wengine hawajapona vizuri. Kwa hiyo inatokea tu kutokufanya mechi vizuri na kutokea kwamba wanafanya vibaya katika mechi ambayo ni husika. Lakini msimu huu aliendelea na kusema kuwa, na nukuu, msimu huu viongozi wetu wamejua wapi tulitekeleza na aina ya usajili uliofanywa ni wazi tunakwenda kuwa tishio. Wachezaji waliosajiliwa msimu huu wote ni wazuri na nina uhakika tunakwenda kurudisha makombe yote ambayo watani wetu Yanga wameatoa msimu uliopita. Wachezaji wanapaswa kutambua kuwa wana deni kubwa kwa mashabiki, hivyo wanatakiwa kupambana katika mechi zote watakazocheza iwe nyumbani au kimataifa. Tunaona kama timu ya Simba ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri kimataifa au East Africa. Tukiangalia walifika mara tatu robo finali, ndio hivyo tu, haikutokea na kutoa labda katika usajili ambao waliufanya utakuwa labda ni mzuri katika upande wao ili kuhakikisha kwamba wanapata na kutoa tena kombe kwa msimu mwingine. Usajili wa Mserbia huyo unatajwa kuwa ni pendekezo la kocha Zoran Maki ambaye amemshusha mwamba huyo kama mbadala wa Chris Kope Mugalu aliyesitishiwa mkataba wake kutokana na kutokuwa na mwenendo mzuri kichangia na majeraha ya mara kwa mara.